George, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Mungu ni mwema.
Kabla ya yote, hatujaonana siku nyingi na leo tumeonana, umewaka, umependeza. Nani ambaye amesababisha mambo yote haya mpaka una muonekano mzuri? Mke wako? Acha masiara. Kwa hiyo lazima ukitoka pale vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi, unaenda kutisha Wasafi. Bwana George, tupige story. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupata mambo machache kutoka kwako. Mimi napenda kukuita El Magnifico kama maktaba ya michezo. Kuna vitu vingi ambavyo vipo kichwani. Cha kwanza, kuna mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, hata katika wadau wa soka ambao hawatumii hizi simu janja. Kumekuwa na watu ambao wanasema Robertinho anapaswa kuwa fired. Tunataka tusikie kutoka kwako takwimu kutoka Januari 3 ambayo Simba ilimsaini Robertinho Oliveira na akawa kocha mkuu. Kwa upande wako nataka tuanzie hapa alafu tutaendelea.
Yaani kwamba na mimi niseme
Useme yani takwimu za Robertinho, je, kuwa fired ni haki ama si haki kwa sasa?
da, ndugu yangu wewe umesema unanifuatilia mimi vizuri. Tangu niko Magic FM mpaka
Ndio.
kama mtu ushahidi huwa anao aulete hapa, nitampatia mshahara wangu wa mwaka mzima.
Unakimbia swali.
Si, yani kukaa sehemu na kusema kocha fulani afukuzwe kwangu mimi haitokuja kutokea maishani, haitokuja kutokea kwa sababu naamini hiyo sio kazi yangu,
Ndio.
Hata kwa timu yako.
hata kwa timu yangu, hata mashabiki hata United wanajua sijawahi kusema hata siku moja Ten Hag afukuzwe ama Ole sijafukuzwa. Yaani mi kusema kocha afukuzwe, hiyo kauli kwangu hamtokuja kuipata, labda mnipe kilevi nisijitambue. Yaani nisijitambue, mnichome hata sindano ya nini, nisijitambue ndo nyonge. Lakini hivi kwa akili zangu timamu sitosema, kwa sababu naamini moja, sio kazi yangu, lakini mbili, najua ugumu wa kazi ya coaching, yaani ugumu wake na ujua.
Sahihi.
Lakini tatu, najua hakuna kocha yoyote anayeajiriwa duniani na kusema naenda klabu fulani kufanya kazi mbovu. Ndio maana hata siku moja sitokuja kusema kocha fulani afukuzwe. Kazi yangu mimi itakuwa kuanalyze tu, kuchambua ile kazi yake anayoifanya.
George
Nikishaichambua, wafanya maamuzi ndo watajua sasa kwa haya aliyoyaongea tumfukuze ama tusimfukuze.
ama George.
Kocha wa Esperance de Tunis Moin Chaban amejiudhuru mara baada ya kelele za mashabiki kuwa nyingi sana na kusema kwamba hawakipati kile ambacho walikuwa wanakiona hapo awali, timu ikiwa uwanjani. Hii imekuja kugusiwa kwa upande wa miongoni mwa timu hapa nyumbani Simba, ambayo umegusia kwamba Robertinho pengine labda na yeye ingekuwa sahihi afanye namna ambavyo Moin ameifanya. Kwa mtazamo wako, ni sawa Robertinho na yeye kujiudhuru ama uongozi kumwachia kwa kipindi hiki ambacho wana vision kubwa?
Kocha Esperance kajiuzuru kwa sababu yeye mwenyewe ameona ndio inafaa. Robertinho anaona anafanya kazi yake vizuri, hana sababu yoyote ya kuresign, kwa nini afanye hivyo? Na kuhusu uongozi kumbadilisha au kutombadilisha, wenyewe ndo walimleta. Wakiona hajafika malengo ama waridhishwi na kazi yake, basi yani mtu ukiajiriwa ni kazi rahisi sana kuondolewa. Mimi leo nafanya kazi Wasafi, kesho HR akija kuniambia bwana, barua yako hii, labda tuongeze tena mkataba au labda bana tunakudismiss hapa, tunakulipa fidia zako, unadhania nitakaa nitaenda kubisha? Sio kampuni yangu mimi, na hata Robertinho Simba sio taasisi yake, yeye ameajiriwa pale kuwa kocha. Kwa saizi anafanya kazi yake ambayo anaamini kwa siku yeye mwenyewe tu akiona hakuna sehemu nyingine nitaipeleka Simba, yeye mwenyewe anaweza akawa kwanza kwenda kwa try again bana, enough is enough, asanteni, nashukuru kwa nafasi mlionipa, naamini kwa best interest ya Simba mimi siwezi tena kuwafikisha sehemu ambayo nyinyi mnahitaji, tafuteni kocha mwingine, mimi na resign. Yeye mwenyewe ama akiona kazi bado anaifanya vizuri na Simba wenyewe uongozi wakiona kwamba afanye kazi vizuri, watamuita bwana, tunapenda kazi umeifanya, lakini kwa sasa hivi tunaamini hauwezi kutufikisha kule sisi tunapohitaji, fidia yako hii hapa, tunaachana. Ila mimi nikae kwenye vipaza sauti ya kusema bwana yule kocha fulani fukuza, sio tu Simba au Yanga, hata ingekuwa Ihefu, naamini hiyo sio position yangu mimi kusema kocha fulani afukuzwe, that's not my job.
Kile ambacho anakifanya sasa hivi uwanjani unaona kinalipa na kinamstahili yeye kuendelea kubakia pale?
Well, to be fair, tangu amefika Tanzania, sijui nyewe waandishi rekodi mtakuwa nazo nzuri, Sikumbuki lini Robertinho amepoteza mechi ya kwenye ligi, na hata mashindano yote pia mechi ambayo amepoteza, tukisema katika zile regulation time basi tutasema
Hajapoteza
Dhidi ya Azam,
dhidi ya Azam FA.
yes dhidi ya Azam, labda Wydad, yes, ndo mechi ambazo anakuwa amepoteza.
Wydad Casablanca.
Kwa hiyo that's it, yani kama tuna count mechi alizopoteza zitimie hata mkono mzima. Sipingani na maoni ya watu, kila mtu ana mtazamo wake jinsi anavyoangalia mpira. Kuna wengine hawaridhiki, that's right, na mashabiki hutakiwi kuwapinga. Hakuna mshabiki ambaye hapendi kitu kizuri kwake, anapenda aone kitu kizuri uwanjani.
Ndio.
Ukiona wanakuwa washabiki wawili, watatu, wanne, watano wanaongezeka kuwa wengi, maana yake inawezekana kuna kitu hakipo sahihi kinatakiwa kuimprove, lakini sehemu gani? Sio tu Robertinho peke yake.
Ndio.
Robertinho aingie uwanjani, wachezaji pia inabidi wajiangalie vizuri kwenye kioo. Tunavaa hizi jezi, tunafanya vya kutosha, kwa sababu kwa hali ya kawaida kocha anakuaga hizi target kote duniani. Yani target rahisi sana ni kocha. Timu tu unaweza ukashangaa wamefika mbele mara tatu, wachezaji wanakosa 1v1 na golikipa, beki anashindwa kuzuia vizuri, kiungo anapiga pasi vibaya. We tamsema kocha timu inacheza vibaya, lakini wale uwanjani sio robots, ni binadamu wanaotakiwa make decision ambazo ni sahihi. Kama kocha amekusaidia, umefika mbele, umepata 1v1 mara tatu na golikipa mnakosa, nifanyaje? Niingie uwanjani kushikishe mguu ufunge? Kama wewe kweli beki umeshindwa hata kuclear huo mpira, yani mimi natakiwa nifanye vipi? Umeshindwa kuclear huo mpira. Kwa kuna vitu vingi ni lazima mtu uanalyze kabla ya kusema timu fulani inacheza mbaya. Timu kucheza vibao vizuri ni sio issue ya timu kukosa magoli ama timu kufungwa magoli. Kufungwa magoli pia analyze vizuri. Kwa mfano goli ambalo Simba labda walifungwa na Power Dynamo, pale Robertinho anaingiaje? Au yani hakuna lawama zozote wapeleka kwa Robertinho. Kwa sababu ile hata twende mchangani tu kwa hali ya kawaida tutapigana kelele, mzuie huyo anageuka, mzuie, tutapigana kelele, hahitaji hata kocha. Goli lile limefungwa. Simba walipata nafasi wamekosa magoli. Yaani kwa hali ya kawaida hahitaji kocha. Si kuweka mpira wavuni, that's your job mchezaji, ndio maana tumekuajiri ufanye kazi hiyo. Kwa wakati labda mashabiki wa Simba rightly so nawaelewa, wakiwa labda hawaridhiki na hicho wakiona na wanaona jumba bovu liangukie kwa Robertinho, lakini pia waoji kwa wachezaji wao. Ifike mahala wachezaji sasa hivi wasio wanajificha kwenye kivuli cha kocha. Yes, kocha ana pay price kwa sababu anachagua iko kikosi, anawatrain wale na anawapeleka 11 yake bora ambayo anaamini itampa matokeo chanya uwanjani. Sawa, ni jukumu lake kwa sababu hakuna mchezaji anayejichagua asema kocha mimi leo nataka kucheza. Ni kocha ndo anayeamua. Lakini wewe mchezaji pia unalipwa mshahara kufanya kazi yako uwanjani. Kama hufanyi kazi yako hiyo uwanjani kwa usahihi, lazima nawe pia ujiangalie mara mbili kwamba mimi ninasababisha yule aliyenituma kazi uwanjani kufukuzwa. Kwa akifukuzwa na mimi lazima nijiangalie kafukuzwa kwa sababu gani? Tunaambiwa hatuchezi vizuri, hatufungi magoli, tunaruhusu magoli. Wanaohusika katika kuzuia ni timu nzima. Jamani, si tukiwa uwanjani tunatembea, tunakimbia, tunajituma. Kama hatujitumi maanake yule kocha tumemwonea. Kuna muda unafungwa alafu unasema fair play, leo tumefungwa na the best team, tumefanya kila tunachoweza kufanya, lakini tumefungwa ni kwa sababu mpinzani alikuwa bora zaidi. Kila mtu anaelewa. Lakini kama kuna kutegeana, kuna uvivu, we kocha atalipa hiyo gharama, kwa sababu kwa hali ya kawaida hata viongozi duniani kote wa mpira wote wanajua hauwezi kufukuza wachezaji 25 30. Utakayemfukuza ni mmoja tu ambaye ni kocha, unfortunately. Na ndio maana mara nyingi huwa sipendagi kusema kocha fulani afukuzwe, kwa sababu ninajua kuna muda wachezaji wanazingua uwanjani, lakini ukiwa kama kocha unaangalia unasema nafundisha timu vizuri, tunafika mbele, tunatengeza nafasi hatuzitumii, nyuma na waseti vizuri, tunazuia vizuri, lakini mtu mmoja tu anajisahau au anafanya kosa lake. Tumefungwa mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kila nikibadilisha hata wachezaji, makosa tu ni yale yale, ni individual mistake, sio system mistake. Ikitokea makosa ambayo ni ya kimuundo na kimfumo, tunasema ni wewe kocha kwa sababu umeandaa. Lakini makosa mtu mmoja mmoja akiwa anatokea, wachezaji wanaonesha uvivu uwanjani, hawakimbii vya kutosha, unajua kabisa mimi ile kazi yangu pale inaisha. Kwa sababu nikipoteza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna mtu atakayenivumilia. Lazima atasema, especially katika hivi vilabu vikubwa. Na unaweza ukawa unashinda alafu watu wanaona huu mpira mbona yani bado haturidhiki hata kidogo.
Na kocha unaona, kwa sababu kama kiongozi anaona, mimi siamini kama kuna kiongozi yoyote kwenye world football anaojua mpira kuliko kocha.
Ndio.
Kwa kama wewe kiongozi unaona kabisa pale kuna kitu uridhiki, kocha ameshaona kabla yako wewe. Na sio kwamba amekuwa kipofu au amekuwa bubu. Anaongea na wachezaji wake, anaona na anawaambia. Anafanyia kazi uwanja wa mazoezi. Sometimes kuna muda tu vitu havikliki. Kwa at the end of the day kocha anakuwa tu analipa gharama, yani kwa bahati mbaya sana.
Kocha, sasa Simba waanzie wapi sasa kuelekea katika safari yao ambayo wanaendelea nayo kuanzia ligi ya mabingwa barani Afrika? Tunafahamu makundi bado hayajapangwa, lakini waanzie wapi sasa ili kufikia yale ambayo target zao ambazo wamejiwekea msimu huu?
Boresha siku zote kama maisha yanaendelea. Kuna daktari wangu mmoja aliniambia kwamba as long as bado unaendelea, moyo wako unaendelea kufanya kazi, maana yake bado matumaini yapo. Labda moyo tu usifanye kazi, maana yake hakuna matumaini mengine, umeshakufa. Lakini as long as moyo unaendelea kufanya kazi, matumaini bado yapo. Kwa kesi hii, as long as ligi bado ipo haijaisha, maana yake chumba cha kuimprove bado kipo. Kwa ni kuboresha, rudi uwanja wa mazoezi, una analyze kila kitu. Kila mechi inapochezwa, makocha huwa wanakaaga wenyewe kwanza, wana analyze, wanaangalia ile mechi nzima. Nini ambacho cha kuboresha hapa? Nini ambacho tumekosea tusahihishe, na kile tulichopatia tunaboresha kiasi gani? Ni lazima pia uwaelezee wachezaji, unakaa nao kabla kwenda hata uwanja wa mazoezi, inawezekana labda kwenye body room au kokote kule, unaonesha ile mechi hapa na hapa tulichokifanya kikuwa sahihi, hiki natakiwa tufanye kwa usahihi, sio tu tufanye, na nitawaonesha tunatakiwa tufanye vipi, kwa sababu mchezaji hutakiwi tu kumwambia, unatakiwa umuoneshe pia unatakiwa ufanye vipi. Kwa hiyo lazima atakuwa anawaambia, lakini anayebeba ule mwenge atakuwa mchezaji anayeenda kufanya kazi uwanjani. Kwa hiyo Yesu Robertinho na benchi lake la ufundi sio kwamba wanafurahia hiki. Of course akiwa kwenye kamera kwenye nini ataongea kwamba target tumevuka au tumeshinda mechi au vipi. Hawezi tu yani akawatupa yani chini ya basi wale wachezaji wake. Bwana wachezaji wanazingua. Hawezi kusema, ataenda kugombana nao yeye mkule kule uwanja wa mazoezi na atajua kabisa nini cha kufanya. So nini Simba wafanye ni kuboresha hapa alipo. Siamini kama yani wako katika eneo ambalo wanasema hapa sasa tumeridhika, hapa tuko sawa. Hata wenyewe wanataka kuboresha zaidi ili kuwa timu imara zaidi.